Tulikuwa tunazungumza awali na Esther Muguri Ndung'u ambaye ni Marianne Munyendo, mtazamaji, afisa kutoka shirika la Missing Child Kenya. Sasa moja kwa moja tuungane na naibu mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto kwa njia ya Zoom. Karibu sana Bi Esther.
Asanti sana.
Awali tukizungumza naye Marianne alikuwa ametueleza kwamba kinagaubaga ni ukweli Kenya, Misri na Afrika Kusini ni miongoni tu mwa mataifa ambayo yanaangazia kwa upana swala zima la watoto wanaopotea, lakini serikali mchango wake unaonekana kuwa kwa kiduchu tu. Ni kwa nini?
Kusema ukweli, serikali kuna mengi ambayo inafanya kuhusu watoto ambao wamepotea, na labda inaweza kuwa inaonekana ya kwamba ni kama hakuna kitu wanafanya, lakini kunayo ambayo wanafanya ambayo labda haionekani kwa mtandao ama haionekani kwa runinga, kwa sababu kuna officers ambao wako katika kila sub-county ambao wanafanya hii kazi ya kuhakikisha watoto ambao wamepotea wameweza kurejeshwa.
Naam.
Yes.
Pengine tuambie nyinyi kama idara ya huduma za watoto mnahusika na nini haswa?
Haswa kazi yetu ni kazi ambayo ni ya kushughulikia watoto ambayo ni kwa kimombo tunasema care and protection, kuhakikisha ya kwamba watoto wamepata care ambayo wanatakikana na pia protection ambayo wanafaa kupata.
Naam.
Kumaanisha ya kwamba watoto wakue katika familia, wasiweze kudhulumiwa na pia waweze kupata haki zao ambazo zimeangaziwa katika sheria.
Na pengine kwa vyovyote vile mnahusika na washukiwa wakuu wa wizi wa watoto ama wale wanaoteka nyara watoto. Nyinyi mpaka wenu unafika wapi?
Mpaka wetu ni wakati ambapo kama washukiwa wameweza kupatikana, labda wameiba watoto, sisi kazi yetu ni kuchukua sasa hao watoto ambao wamepatikana tuweze kuwashughulikia aidha kwa kuwatafuta wazazi wao ama kuwapea ile ambayo tunaita psychosocial support.
Naam.
Lakini sasa washukiwa nao wanachukuliwa, sijui niseme aje, lakini hiyo sasa inaenda kwa ODPP na pia kwa polisi ili waweze kufanya investigations, waweze kujua kama yale ambayo imesemekana ni ya ukweli.
Na nyinyi kama idara ya huduma za watoto, kwa nini huwa hamna hata takwimu zozote kuhusiana na watoto hawa wanaopotea? Maanake kama shirika la Missing Child wanapotupa takwimu zile, wanasema kwamba sio kikamilifu, sio zile za ujumla, ni zile tu ambazo wameenda wakapata pengine kwenye vituo vya polisi. Lakini huenda nyinyi kama kitengo cha serikali mngekuwa na njia maalum, basi huenda visa hivi vingekuwa vinaripotiwa zaidi na kuchukuliwa hatua.
Kwa hakika hizi visa vinaripotiwa kwa sababu katika kila sub-county tunapata hizi visa ambazo zinaripotiwa.
Naam.
Kuna officers wetu katika kila sub-county na hao officers wanapata cases ambazo ambazo ni za watoto ambao wamepotea, na mara mingi wakishazipata, kuna wao, kila sub-county iko na wasaidizi ambao wanasaidiana katika kijiji katika hali ya kutrace. Kwa hivyo hizo ni cases ambazo huzipati katika media, lakini wao wanazipata na wanaweza kuzireintegrate ama kuwarudisha kwa wazazi wao bila kupitia kwa njia ya social media ama katika televisheni.
Ni kwa nini visa hivi utavipata sana maeneo ya mijini, mitaa ya mabanda? Kwa mfano hapa jijini Nairobi, maeneo ya Eastlands yamekithiri sana na visa hivi. Utapata mitaani Pipeline, mabango yako kila mahali, mtoto wangu amepotea, nyumba nyingine vile vile. Kwa nini visa hivi vinatokea sana katika maeneo yale? Je, wazazi wako na utepetevu wa hali ya juu?
Na jambo la kwanza ambalo linafanya hizo visa viwe mingi katika sehemu hiyo ni ya kwamba unapoangalia vijiji vingi ya kwamba nyumba nyingi zinafanana, na unakuta ya kwamba watoto wakati mwingine hawezi wakakumbuka kwao. Pia unakuta ya kwamba wazazi hawajaweza kuwaelekeza watoto wao, kuambia ya kwamba kwetu ni huku, mimi ninaitwa fulani. Unajua watoto wengi wanajua mama anaitwa mami, baba anaitwa dadi, brother yangu anaitwa bro. So unakuta ya kwamba hawa watoto hawana ile life skills ambayo inatakikana ya kwamba waweze kujua ya kwamba hapa ndio nyumbani, na kwa hivyo hata nikipotea, hii ndio nambari ya simu ya mama ambaye ninaweza peana nikaweza ili mama ama baba aweze kupatikana. Pia jambo lingine unakuta ni ya kwamba katika hizi vijiji kuna hali ile ya kuwa na kuna poverty.
Yes.
So unakuta ya kwamba labda mtoto alitoka akaenda kutafuta kitu cha kujisaidia kama cha kukula, na anapoenda anaona labda kuna hiyo ni category ya runaways, anaona mimi siwezi nikarudi huku, acha nikae mahali fulani ambapo labda ninasaidika.
Okay.
So tunaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yanachangia watoto katika vijijini kuweza kupotea.
Pengine kama mzazi ninafaa kumfunza nini mtoto wangu tangu akiwa mchanga ili asije akapatikana katika kupotea huku?
Jambo la kwanza ambalo unafaa kumfunza mtoto wako ni uweze kumfunza majina zake kamili.
Naam.
Mfunze majina zako, mfunze mahali mnaishi, mfunze watu wao. Yaani hayo mambo uweze kumfunza polepole, akiweza kujua mpaka nambari ya simu yako, na kama hata hauna nambari ya simu watu wenu, ili hata wakati ambapo akienda mahali aweze kupotea, basi ataweza kusaidika.
Tuzungumzie kuhusu swala ambalo limeibuka hivi punde, haswa msimu huu wa corona. Unapata kwamba mzazi ameafikia kwamba mtoto wake avalie kwa mfano barakoa ambayo iko na jina lake, lakini wengine wamezua wakisema kwamba sasa hiki sasa ndio kielelezo cha watoto hawa kupotea. Pengine visa kama hivi vimewafikia.
Kisa kama hicho hatujafikia, hatujasikia kisa kama hicho, though jambo hilo la kuandika barakoa, hata kuandika bag jina la mtoto linamfanya mtoto akuwe vulnerable, kwa sababu mtu yoyote atakutana naye amwambie fulani, njoo twende, nimetumwa na mama yako.
Naam. Naam.
Na kwa sababu huyu mtoto anaona ya kwamba najua ameitwa na jina, anaona ni kama ni mtu ambaye anajua. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunasisitiza watu wasiweze kuziandika hizo majina, kwa sababu zinafanya watoto wakuwe vulnerable kwa abuse au pia katika kuibiwa.
Naam. Esther, takwimu za shirika la Missing Child zinaonyesha kwamba kati ya mwezi Julai mwaka 2016 hadi mwaka jana mwezi Disemba, takriban watoto 190 hawajapatikana, hawajulikani wako wapi kabisa kabisa. Je, ni nani huwa anahusika na visa hivi na watoto hao huwa wanaishi wanaenda wapi kwa mfano?
Kusema ukweli, hao watoto hawajulikani mahali ambapo wako, kwa sababu hata tunapoangalia katika definition ya missing child tunaona ya kwamba huyu ni mtoto ambaye hajulikani mahali ambapo yuko, na unaweza kuta ya kwamba labda huyu mtoto ako katika streets, ama ameweza kukidnapiwa, ama labda ameweza kukua katika child labor na hajulikani mahali ambapo yuko, ama amekuwa trafficked. Kwa hivyo hao watoto hawajulikani mahali ambapo wako, lakini ni juhudi letu tuweze kuendelea kuwatafuta, kwa sababu kila mtoto ako na haki ya kukaa katika familia yake.
Pengine tuzungumzie swala zima la kumwenzi mtoto ama adoption. Tunajua kwamba bei huwa iko juu mno, mchakato ni mrefu sana, na unadhani pengine hiki ndio chanzo cha watoto kupotea? Mtu anaamua badala nipitie njia hii ndefu, acha nitumie njia fupi ya kumuiba mtoto. Alafu vile vile kuna mikakati yote pengine ya kulegeza michakato hii.
Asante kwa hilo swali. Na jambo la kwanza ningependa kusema ni ya kwamba adoption haina bei. Adoption ni free. Kile ambacho kinakuwa na charges ni labda ni pesa za wakili ambaye labda atarepresent huyo mzazi katika kotini ama katika kotini.
Na tunaona ya kwamba hiyo process wengi wanasema ni ya kwamba ni ndefu, lakini unapoangalia hata mwanamke wakati ambapo ameshika mimba anagoja miezi 9 ambayo anagoja ili aweze kupata huyu mtoto.
Naam.
Na kwa hivyo hata hii process ya adoption si haikui ndefu, kwa sababu inachukua labda muda wa miezi 3 mpaka 4 kulingana na institution ambayo umeweza kwenda. Na kwa hivyo hizo the processes ambazo ziko katika hali ya kuhakikisha ya kwamba huyu mtoto ameenda katika familia ambayo inafaa, na ya kwamba juhudi zimefanywa kuhakikisha ya kwamba huyu mtoto anapopeanwa ni mtoto ambaye ako free ama amekuwa declared kuwa free for adoption. Na kwa hivyo kuna wengi wanasema ya kwamba hiyo process ni ndefu, na ndiposa unaona labda wanafuatilia njia zingine ambazo hazifai. Lakini ni vizuri tufuatilie njia ambayo inafaa ili tuweze kupata mtoto ambaye akona hata makaratasi zote ambazo anafaa kuwa nazo. Sijui swali la pili umeniuliza vipi, nimenipotea kidogo.
Naam, bila shaka mtazamaji huyo Bi Esther, ningependa sasa utuambie nyinyi mnafanya nini kwenda mbele? Nini kitafanyika katika kupunguza visa hivi? Pengine kuna sheria zozote, sheria ni ipi?
Asanti. Kwa hiyo katika idara ya watoto tumeweza kutengeneza a technical working group ambayo kazi yao ni iweze kuangalia swala hili la missing children. Na hii technical working group iko na organization kadhaa ambazo zinashughulikia hili jambo. Na kwa hivyo hii technical working group ikiongozwa na idara ya watoto tumeweza kubuni sijui niite draft guidelines on missing children, yaani yale ambayo yanafaa kufanyika wakati ambapo mtoto amepotea, na pia the prevention strategies zile ambazo tunafaa kuzitumia ili kuhakikisha watoto wetu hawapotei.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo wakati ambapo hizi guidelines zitapitishwa na zikuwe kama zikitumiwa, basi hii itaweza kusaidia katika hali ya ku reduce cases hizi za watoto ambao wamepotea. Na pia vile nilisema, katika kila sub county kuna officers wa watoto ambao katika kazi yao wana create awareness.
Naam.
Wana create awareness ili kuweza kureduce hizi cases ambazo ni za watoto ambao wamepotea.
Na pengine mwisho kabisa tunapomalizia, mchakato ni upi? Mzazi afanye nini anapogundua kwamba mtoto wake amepotea? Nyinyi mnapozungumza nao mnawapa mawaidha yapi?
Jambo la kwanza unapogundua ya kwamba mtoto amepotea ni vizuri kwanza uweze kuangalia ama kutafuta katika mahali ambapo unaishi, uweze kuangalia uone kama kunaye, kama ameenda labda kwa neighbor ama ameenda sehemu fulani, uweze kumtafuta hapo katika kijiji. Kisha uweze unapokuta ya kwamba hujampata, uweze kwenda katika kwa ofisi ya polisi, uweze kuripoti case ya mtoto wako kupotea. Na unapoenda kuripoti kwa polisi, ni vyema uweze kuwa ukiwa na picha ya huyo mtoto, na pia uweze kuelezea alipopotea alikuwa anafanya nini. Na unaweza pia kwenda katika ofisi ya watoto uweze kuwaelezea, na ili hiyo kesi iweze kukua recorded katika vitabu vyao.
Na pengine mtoto anaingia, ni wakati upi ambapo kisa cha mtoto kupotea kinaingia kwenye takwimu za watoto kupotea? Pengine baada ya muda upi? Maanake mzazi mwingine atadhani tu mtoto yuko kwa jirani, mtoto yuko kwa pengine kwa shangazie, lakini anakuja kugundua mtoto amepotea. Ukienda kuripoti muda umeyoyoma, inakuwaje hapo?
Hasa kisa za visa vya watoto havina time limit. Za watu wakubwa ndio watu wanaambiwangwa ya kwamba
Naam.
hiyo Tunakaa 48 hours, lakini kisa cha mtoto unapoangalia na umetafuta hapo katika kijiji ama katika mahali ambapo unaishi na ukakuta ya kwamba hujampata, uko na jukumu la kwenda kuripoti hiyo kesi. Ni kwa sababu tunasema ya kwamba kwa kimombo ni kwamba time is of essence wakati ambapo mtoto amepotea.
Naam.
Kwa hivyo hakuna unapoangalia na ukute ya kwamba mtoto wako hayuko na umetafuta hapo karibu, umeuliza marafiki zake, then uko na jukumu ya kwenda kuripoti katika polisi.
Na pengine siku kama ya leo tunapoadhimisha siku hii ya kimataifa ya mtoto anayepotea ama mtoto kupotea, nyinyi kama idara mna mikakati yote ambayo mnaweka? Je, mmekumbuka vipi siku hii ama kwenda mbele mnapania nini?
Jambo la kwanza, hii siku tumekuwa na webinar ambayo tumeweza kuongea na kuongea kuhusu masuala fulani, masuala ambayo yanahusu watoto ambao wamepotea. Na jambo la pili ni ya kwamba kama idara tunataka tuweze kumaliza hizo draft guidelines ambazo nilizitaja, na ili tuweze kuweza kuhakikisha ya kwamba kuna hizo protocols ambazo zinafuatwa wakati ambapo mtoto amepotea. Na jambo la tatu ni ya kwamba tunataka ku create awareness kuhusu hili jambo la watoto kupotea, kupea wazazi prevention strategies ya kuhakikisha watoto wao wako salama wakati ambapo wanatembea katika sehemu mbalimbali.
Naam. Na pengine kwa upande wa maafisa wa polisi, majukumu yao ni yapi katika kuhakikisha kwamba swala hili linakabiliwa vilivyo?
Polisi wako na jukumu ama wako na majukumu mengi, kwa sababu kesi yoyote ya mtoto ambaye amepotea lazima iende ikuwe recorded katika polisi. Na inapokuwa recorded, then polisi wako na jukumu la pia kufanya investigation, kuweza kusaidia katika kutafuta hao watoto ambao wameweza kupotea. Na mtoto anapopatikana na labda amepelekwa katika kituo cha polisi, basi wakati huo ofisa wa watoto anaitwa ili aweze sasa kutafuta mahali ambapo huyu mtoto amepatikana, na pia aweze kufanya hiyo process ya reintegration kwa mzazi, ili kujua ya kwamba kwa mfano kuna watoto ambao wanatoroka nyumbani.
Naam. Naam.
So ni jukumu la ofisa wa watoto aweze kujua huyu mtoto alitoroka nyumbani. Kwa hivyo hata nikimrudisha hivyo tu bila kujua shida ambayo ilikuwa nyumbani, huyu mtoto atarudi atoroke tena. Kwa hivyo anafanya investigations, anafanya counseling kabla sasa ya kurudisha huyu mtoto.
Hata tunapozungumzia swala la mtoto kupotea, kuna watoto wengi ambao wamejaa mijini, watoto wa randaranda mitaani. Pengine hivi ni visa ambavyo huwa vinawafikia, na pengine kuna wakati kumekuwa na mkinzano kati ya watoto hao walio kwenye randaranda mitaani na majukumu ya wazazi jinsi wanavyowalea watoto wao.
Samahani, sijaelewa swali.
Utapata pengine mtoto ako hapa kwenye randaranda mitaani mijini, lakini mzazi anamtafuta upande ule mwingine, haelewi mtoto aliko. Nyinyi kama idara ya huduma za watoto, hili huwa linawafikia, na pengine katika kutafuta yule mtoto na kumshikanisha na mzazi wake inachukua nini?
Jambo hili linatufikia na mara mingi tunafanya kazi na kuna hii Street Family Rehabilitation Fund ambao tunafanya kazi na wao, ambao sasa tuna na pia organizations mingi ambazo pia zina deal na mambo ya street family.
Naam.
Na kwa hivyo wakati ambapo hili jambo linatufikia, basi tunawasiliana na wale ambao wanafanya hiyo kazi na ili tuweze kupata hawa watoto.
Naam. Pengine tunapomalizia, mnayo nambari, mnayo njia yote ya kuzungumza na wazazi ili mtoto anapopotea wawafikie nyinyi?
Ndio tuko na 116 ambayo inakuwa free, ambayo mzazi yoyote anaweza piga simu na aweze kusaidika.
Naam. Shule nazo mnaungana nazo katika kuwaelimisha watoto, kuwapa ushauri nasaha jinsi wasihusike kwenye ama wasijipate kwenye mtego huu?
Hiyo tunaifanya kwa njia ya Area Advisory Councils, na kwa sababu katika kila sub county kuna vikundi ambavyo tunaita area advisory councils ambazo ziko na officers kutoka different organization, mmoja yao ikiwa education.
Maliza.
Na kwa hivyo kukiwa na jambo, ofisa huyo wa education ndio anapitisha hayo mambo katika shule ambazo ziko chini yake.
Naam. So dakta kabisa mtazamaji, huyo ni Esther Muguri Ndongo, ni naibu mkurugenzi kutoka idara ya huduma za watoto humu nchini. Shukran sana Bi Esther kwa muda wako. Mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya kuadhimisha siku ya mtoto kupotea. Awali tulikuwa na Marian Munyendo kutoka shirika la Missing Child Kenya, ambaye vile vile alikuwa anatueleza baadhi ya majukumu yao katika kuhakikisha kwamba swala hili linakabiliwa kikamilifu. Na sasa tusonge mbele na taarifa zetu, ambapo mwili wa mvulana mmoja